Je, unafahamu suluhisho la ngozi yako? Ndiyo, Moscow Cosmetics wanakuletea mafuta ya nazi, si mengine ni Malaba yaliyothibitishwa na TBS, yani 2 in 1. Unaweza ukapaka na kupikia. Wapi uliposikia? Si ya kukosa. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo, Mkunguni na Bonde na Mbagala rangi tatu. Mwanza tupo mtaa wa Libet na Dodoma ni Sango Stand. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0713 33 36 15 au 06 52 62 04 17. Usiitese ngozi yako, Malaba ndiyo suluhisho lako. Wote mnakaribishwa.
Hakuna mtu anaweza kanikolomea kirahisi.
Hakuna kabisa.
Yeah.
Kweli?
Kabisa.
Ndaro, tunataka kujua leo hii tumeweza kukuona hapa katika hii hafla fupi ya tasnia Faraja. Nyuma yako hapa kuna bango la mzee wetu King Majuto. Ukiwa kama moja ya star na ukiwa kama moja ya msanii, umeanza kumjua vipi mzee huyu?
Nimeweza?
Umeanza kumjua mwaka gani na mwaka gani ulianza kumfuatilia?
Nimemjua kitambo tu, kitambo toka tukiwa mikoani kwa tunafuatilia kazi zake, tunamkubali. Kwa hiyo ni kitambo sana, siwezi kusema ni lini, ila ni muda. Yes, nilikuwa nafuatilia sana. Japo nimemjua akiwa mzee hivi hivi.
Je, kumuona akiwa kijana kabisa?
Yeah.
Ndaro, ni nani aliweza kukushawishi wewe kuingia katika tasnia hii ya comedy?
Nilijishawishi mwenyewe tu.
Aso.
Vilinipanda tu kichwani kaona yes. Kwa nini sichekeshe? Yes, ikatokea hivyo.
Ulijiona kabisa tu kwamba mimi naweza.
Yeah.
Ndio kabisa.
Yeah, kabisa.
Vipi kuhusu hili jambo unalionaje?
Jambo la
Ibada ya faraja kwa tasnia ya filamu.
mimi ni jambo sahihi, ni jambo sahihi kwa sababu lime target kukumbuka familia za watu ambao walifariki, si ndio? Lakini pia ni kuwakumbusha watu kwamba hao naona hapa walikuwa ni mastaa sana. Walikuwa ni mastaa, wanafanya kazi, wasanii. Leo tunawakumbuka kwa kutumia picha, sio uwepo wao tena. Kwa hiyo watu waje hapa wajifunze kwamba kuna siku wenyewe watakumbuka kwa picha hivi hivi. Kwa hiyo tufanye vitu kwa kujua kwamba kuna kesho pia sitakuwepo.
Ndaro, goma limeenda.
Ah, vitu vyangu hivyo.
Ah, kawaida. Kabisa.
Kabisa.
Vipi tunaweza tukakuona tena kwenye video ya msanii mwingine ukiachana na ile ya Whozu?
Kwani mimi nitokea kwenye video ya Whozu?
Ah, so wewe yule.
Video au ilikuwa ni challenge, clip challenge?
Ni challenge. Ni wewe au sio wewe?
Ile tulifanya tu, yani normal tu.
Haya, sawa, ni wewe au sio wewe?
Inawezekana hata kwa mtu mwingine pia. Ni mimi ndio.
Ah, ni wewe. Wewe unaweza kulifanya ile tukio alilofanya Whozu.
Naweza ndio.
Kabisa.
Naweza kama imetarget kupromote vitu vyangu mimi, kazi zangu, naweza vizuri tu.
Kabisa. Kwa asilimia ngapi?
Eh? Mia.
Ile moment wewe kwako ulichukuliaje? Yaani wakati Whozu anakupigia, ndugu yangu kuna jambo moja mbili tatu, wewe ulilipokeaje?
Vizuri tu, yani positive way. Yani hata kusumbuka sana tofauti na alivyofikiria. Alijua labda ata struggle nini, ila alivyoniambia mimi nikamwambia tu hamna noma.
Alikupigia wewe direct au alimpigia mama?
Alinipigia mimi.
Kabisa. Kweli?
Mbona kama uamini wewe ndo Whozu nini?
Hamna, tunataka kujua, unajua hili jambo sio jambo jepesi sana.
Ni jepesi sana. Yaani wewe ndo unaliweka kwenye ugumu.
Mbona kama wewe unaelekea sana nyama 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 zinakuwa nyingi.
Ni jepesi kwa sababu mimi ndo nalijua, ni jepesi sana. Yaani tofauti na mnavyofikiria nyinyi wabongo. Nyinyi wabongo si mnapenda vita. Mimi siishi kwenye vita. Mimi naishi kizungu bwana. Kuna vitu fulani kama mimi haviniathiri mimi binafsi. Siwezi kuviwekea manani, kuwekea sijui gugu no. Kweli kwa simple sana.
Status ya Ndaro ya miaka kadhaa nyuma na status ya sasa hivi kuna utofauti gani?
Wewe mwenyewe unaiona. Zamani sikuwa msanii, sasa hivi ni msanii. Imeisha hiyo. Yeah.
Ipo waliotukataa nyuma sasa hivi
Hakuna mtu amesha kunikataa. Yeah, kwa sababu mimi kabla hujanikataa nishakupunguza. Kwa hiyo sina list ya watu ambao walinikataa.
ulivyoanza kuonekana pale mjini YouTube hakuna ex yote alokupigia.
Nani?
Ex
Ex. Sasa kama ni ex, mimi sigombanagi na watu. Kwa hiyo mimi huenda hata huyo ex kwa napiga na simu vizuri tu. Yeah.
before au hadi sasa hivi.
Hata sasa hivi sawa tu.
Kweli? Ah, asilimia ngapi?
Mia. Wewe mwana umetengeneza mazingira ya kwamba mimi nigombane na wananchi. Vipi ndugu yangu?
Ah, kumbe nani tatizo
Sigombanagi na watu mimi. Yaani mimi vitu vinaendaga clear kabisa. Mimi niishi kizungu.
kabisa.
Basi poa.
Kwa habari za entertainment, sports, politics, Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.